Halo, habari. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu nzuri ya Machozi Yangu Yatafutwa na Nani. Basi pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Baada ya miaka 3 kupita nikiwa naishi kule kijijini Bumbuli, Tamota huko, ndipo bibi yangu Tabea aliugua na hatimaye akafariki. Hakika kifo cha bibi kilinisikitisha sana na hakuna siku niliolia zaidi kama siku hiyo, kwani nilijua kabisa narudi tena kwenye hali ya mateso na maisha ya dhiki. Nakumbuka bibi alipougua, hali yake ilipozidi kuwa mbaya, ndipo alinipa wosia. Akaniambia, mjukuu wangu, mimi ninavyojiona siwezi kupona. Nitakufa, hakuna atakayekusaidia katika maisha haya zaidi ya Mwenyezi Mungu. Wanadamu watakunyanyasa kama walivyokunyanyasa baba yako mdogo pamoja na shangazi yako. Ninachokuomba, hakikisha unatumia uzoefu wako ukipata huu tulionao tukaishi wote. Lima sana, ukivuna chakula chako uweke akiba. Usiuze kitu chochote, kwani utakuja kuteseka mjukuu wangu. Bibi akiwa ananielezea vile, nilizidi kutokwa na machozi, kwani nilijiona kama ndo nakuwa yatima haswa. Baada ya msiba wa bibi, ndipo wanafamilia wakakutana. Nakumbuka kwenye kikao kile hata shangazi yangu Rozi alikuwepo. Jamani, ndio hivyo tushamzika mama yetu, shangazi yetu, bibi yetu. Kinachofuata sasa ni mambo ya mirathi kama mila zetu zinavyoonyesha. Aliongea mzee mmoja wa ukoo ule wa Shehoza ambaye ni babu yangu mdogo sasa. Wakasema ndiyo baba, kwani bibi Tabea ameacha mazao shambani, nyumbani, ameacha gunia 2 za maharage ya soya na hela taslim 85,000. Mimi naona hizo hela apewe mjukuu wake aliyekuwa anaishi naye huyupo, na hayo mazao ya shambani Paulo aendelee kuyapalilia yaje kumsaidia baadaye. Aliongea shangazi yangu Rozi sasa. He, mama Michael, yani shangazi Rozi, unataka kila kitu apewe huyu Paulo? Basi msingetuita hapa. Kwani hiki kikao sasa ina maana gani ya kuja kutuita hapa? He, basi vitu vingine sijasema msipewe. Kuna kitu kama magauni, vitenge, kanga, mitandio, hivyo hata mkichukua sawa tu, ila mazao aliyolima Paulo na bibi yake na hela apewe yeye. Basi akiwa anaongea vile, ndipo akatokea shangazi yangu wa ukoo ule wa Shehoza aliyekuwa anamuuguza bibi yangu hospitali. Yeye alikuwa hayupo kwenye kikao, kwa hiyo wakati wanaendelea kuongea na yeye akawa amefika. Akauliza, mmefikia wapi katika kikao hiki? Wakamwambia ndo kwanza tumeanza sasa hivi tukiwa tunawasubiri nyinyi wana ndugu. Akasema okay, kabla hamjaanza kikao, kipindi na muuguza mama yetu Tabea alimuomba nesi amwandikie ujumbe fulani katika bahasha hii, na pia hakutaka mtu yeyote auone hadi atakapofariki. Baada ya kuandikiwa na nesi, ndipo nikapewa ile bahasha ni hifadhi. Naomba sasa tuifungue wote na tuisome mbele yetu imeandikwa kitu gani. Basi wakasema mpe dada yako Margaret aisome kwa sauti tusikie. Bahasha ile alipewa na kuifungua na kuanza kusoma. Mjukuu wangu Paulo, hakika utateseka sana katika hii dunia. Hakika hakuna mwanadamu atakayeweza kukusaidia kama ndugu zako wamekunyanyasa hivi hadi kukufukuza. Ni nani ataishi na wewe? Na kuomba ushikilie sana jembe, ulime mazao, kwani yatakusaidia kwenye maisha yako. Naomba wanandugu msigawane kitu chochote kile isipokuwa nguo zangu tu, vilivyobaki apewe Paulo. Baada ya kumaliza kusoma wosia ule, shangazi yake Paulo, ndipo ikabidi wanandugu waheshimu ule wosia na kukubaliana kila kitu abaki nacho Paulo. Baada ya kikao kile kuisha, ndipo shangazi yake Paulo Aitwaye Rozi akampa wosia Paulo. Mwanangu, sasa hivi ushakuwa mtu mzima, utakuwa unaishi wewe kwenye nyumba hii ya bibi yako. Mwanangu, utakuwa unalima mazao yako. Ukiwa na shida yoyote usisite kunipigia simu. Naondoka leo hii hii, nitaenda kulala Mombo. Basi baada ya kikao kuisha na watu kukubaliana Paulo apewe mirathi yote ya bibi yake, ndipo wanaukoo wa mzee Shehoza wakawa wanakaa vikao vyao vya sirisiri kumjadili Paulo. Wazee wenzangu, huyu mama Tabea mambo gani tena huyu ameyafanya ya kuandika wosia na mali zote alizoacha baba yetu mzee Shehoza apewe huyu mjukuu wake? Huku ni kutuzalau kabisa. Yaani ni zaidi ya dharau. Ona mashamba kama haya yote ya kule Mpalalu, shamba lote lile la chai anapewa huyu amiliki, yeye kama nani? Kwa hili alichokifanya mama Tabea, huyu Paulo ni wa kumtenga kabisa yani. Yaani hata awe na shida yoyote ile ataitatua mwenyewe, labda arudi bibi yake amsaidie. Mwingine akasema, mimi naona bora tumuite sisi kama wazee wa ukoo, tumpangie baadhi ya mashamba ya kulima na sio yote. Mashamba haya yote ni mali ya ukoo bwana, hakuna shamba hata moja alilonunua baba yake hapa. Basi baada ya msiba kuisha wa bibi Tabea, nikiwa naishi mwenyewe, ndipo siku moja babu na baba zangu wa ukoo ule wa Shehoza walinifuata. Hivi kijana, unajua haya mashamba aliyokuachia bibi yako sio yake, ni mashamba ya ukoo. Nikamwambia mimi sijui babu, kwani nilipokuja huku kijijini nilimkuta bibi analima haya mashamba. Pia wosia uliosomwa si unaonyesha niendelee kuyamiliki? Akasema sikia, sikia sasa kijana, lile shamba la chai kule Mpalalu kuanzia leo unaliacha kulima, na lile shamba la pale kwenye kile kitivo ukimaliza kuvuna nyanya zako unaliacha, kwani mashamba haya ni mali ya ukoo. Utaendelea kuyamiliki? Huwezi kuendelea kuyamiliki. Basi walivyoniambia vile ndio kabisa wakazidi kunichanganya, kwani shamba lile la chai ndio lililokuwa linanisaidia kupata hela za kununua sukari na mafuta ya taa na mahitaji madogo madogo, na shamba lile la kwenye kitivo kule ndo nilikuwa nalima nyanya na karoti, kwani lipo karibu na mto lile. Basi waliniachia shamba moja ambalo huwezi kulima mazao ya mboga mboga, labda mahindi na maharage tu hadi msimu wa mvua. Basi maisha kijijini niliyaona magumu sana baada ya kujipa majukumu ya kujilea mwenyewe. Mungu Baba, hivi haya maisha magumu ninayopitia hivi kweli nayapata mimi tu au kuna wenzangu mayatima kama mimi wanayapitia maisha haya? Basi nilikuwa najiuliza, hivi nitaishi maisha haya mpaka lini? Basi kuna siku moja nikawa nimekaa nasikia njaa. Nikasema sasa nitafanyaje? Ikabidi nitoke niamue kwenda shamba. Basi watu waliponiona walianza kunong'onezana huku wakinisema, ila sikujali kwa kuwa nina njaa, nitakaa ndani hadi saa ngapi? Wakati mvua inanyesha tu, halafu nina njaa toka asubuhi sijafungua kinywa. Wakawa wanasema huyu mtoto toka aje hapa kijijini kwa bibi yake sijawahi kumuona hata siku moja amekaa maskani na wenzake. Sasa na hii mvua yote anaenda shambani kufanya nini? Mwenzangu labda amependa tu kwenda, maana sio kwa mvua hii. Mi mwenyewe hapa nimesimama lakini natetemeka. Ye haogopi, anatembea tu, anatembea nayo hii mvua. Basi wakiwa wanaendelea kunidiskasi, mimi sikuangalia wala kujali, wala sikutaka kudili nao, kwani akili yangu na fikra zangu iliwaza ni kula tu, nitakula nini muda ule. Sikuona kama ninanyeshewa mvua, mi niliona sawa tu. Nilipofika shambani nilichimba magimbi. Nilipojaza kiroba changu cha sulfate ndipo nikaondoka na kurudi nyumbani. Magimbi yale yalinisaidia, kwani niliyatumia kula kama siku 5 hivi, kwani nilikuwa ninapika vipande vitano vitano vinanitosha, nikishushia na maji basi, kwa sababu chai naisikiaga tu kwa majirani. Nitafanya nini? Na ndio maisha yaliyonikuta hayo. Namshukuru Mungu, kabla sijamaliza yale magimbi niliyoenda kuchimba kule shambani, Shangazi yangu Rozi alinitumia shilingi 55,000, kwani nilimwelezea kuwa huku nyumbani sina chakula na pia mazao shambani bado hayajafikia hatua ya kukomaa. Nilimshukuru sana, kwani nilikuwa nawaza nitakula nini mimi kama nitamaliza haya magimbi. Basi baada ya shangazi kunitumia hela ile, nilienda kununua debe la mahindi, nikalisaga, nikanunua dagaa kilo 2, mafuta ya taa lita 1 na mafuta ya kupikia. Basi niliendelea na maisha yangu ya dhiki pale kijijini, japokuwa shangazi yangu Recho alikuwa ananirushia hela kidogo, ila muda mwingine hela inaniishia, najikuta napitisha kula chakula cha mchana hadi cha usiku. Siku moja sasa pale kijijini kwetu Tamota palitokea wizi katika duka moja la mzee Sefu usiku wa manane. Upelelezi uliofanywa na wanakijiji, mimi wakanihisi kama ni miongoni mwa watuhumiwa wa tukio lile la wizi. Sina langu wala lile ninalolijua. Ikiwa ni kama mida ya saa 1 asubuhi hivi, bado nimelala. Nasikia mlango unagongwa, kwenda kufungua namuona mwenyekiti wa kijiji akiwa na sungusungu wawili. Mbona mnanitia pingu? Kosa langu nini? Sisi hatuna muda wa kuongea na wewe. Yote hayo utaenda kuongea kwenye mahakama ya kijiji. Sawa, ila nina haki ya kuuliza. Haiwezekani mnitie pingu bila kujua kosa langu. Niambieni kwanza nimefanya nini? Unajifanya hujui ulichokifanya eh? Utaenda kujieleza vizuri mahakamani. Basi nilitoka na machozi pale waliponitia pingu huku wamenishika na nyumba hii. Sasa sikuelewa. Watoto wa mjini wanasema Tanganyika jeki, jinsi walivyonishika suruali yangu kwa nyuma hadi wakanifikisha mahakama ya kijiji. Basi nikiwa pale mahabusu ya kijiji nilikuwa nalia sana. Mungu we, ndo kimbilio langu wewe, nitoe katika janga hili la mateso. Mbona cha mtu sitamani, lakini matatizo kwangu hayaishi? E Mungu, nisaidie, niko kwenye kiza kinene. Baba, mama, kwa nini msingerudi hata dakika moja mnione mwanenu ninavyoteseka na dunia? Toka muondoke, kitu kinachoitwa furaha kwangu hakipo. Nimewakosea nini mimi walimwengu jamani? Basi baada ya kupita lisaa nikiwa pale mahabusu ya kijiji, ndipo wanaingizwa vijana wengine 4, nao wakiwa wametiwa pingu. Basi baada ya kuingizwa wote pale mahakama ya kijiji, ndipo tukasomewa mashtaka yetu. Mnamo majira ya saa 8 usiku wa kuamkia leo, kumetokea wizi wa kuvunja duka la mzee Sefu, ambao wezi hao waliiba pesa taslim shilingi 450,000, pakti 20 za sigara, mizani, pamoja na kufanya uharibifu mkubwa pale. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia simulizi yetu nzuri. Asante na kwa heri.